So yes, ladies and gentlemen, leo nimekuja niongeleshe taratibu kuhusu huyu msichana kwa sababu tutaka tukomeshe ule uovu ambao unaendelea. Tumesema tutajitahidi kwa uwezo wetu tukomeshe yale maovu yote yanayoendelea. So huyu msichana kuna kitu fulani ambacho amekifanya ambacho kimefanya ama kimelazimisha kwamba tukuje kwa hii platform ili tuongeleshe wenzetu wasije wakapatikana kwa huo mkasa, ama tuongeleshe wenzetu wasije wakaingiliana kwa huo mtego. Huyu msichana bana alikuwa ni dalali ya Saudi Arabia, na udalali wake aliuanza zamani sana, na siku zote hizo complaints zake zilikuwa ziko chini ya maji, but mnamo mwaka jana complaints zake zikawika mpaka saa hii zimetufikia. Kama KG Chipande siwezi nikanyamazia uovu wowote ambao nitauona ama nitaambiwa na una ushuhuda wake. So unaona kuna msichana fulani hivyo kutoka Nigeria alikuwa anaishi kwa the same building ambao huyu msichana ambaye ni dalali amekodisha nyumba yake pale kama kuhost watu. Dalali Saudi Arabia sana sana ni wale wasichana ambao pia hao nao pia walikuwa makemboi, lakini walipotoka nje wakapata vile vibali ama wakapata vibali kwa watu wao, waume zao ama maboyfriend zao, wakakodisha room ambao ile room wanachukua makemboi wenzao ambao wametoka kwa manyumba, wanahost pale wakiwa charge pesa. Yani anakuambia njoo kwa nyumba yangu, ukishafika kwa nyumba yangu utakaa hapa, nitakucharge pesa, utaweka mzigo wako hapa, enda kazini, ukipata off njoo hapa kwangu, enda kazini, ukipata off kuja hapa kwangu, ukikosa kazi kama umekataliwa na mbosi wako rudi hapa kwangu. Kama tunavyojua mtu akishakemboi hana mahali kwa kwenda. So huyu msichana, yani huyu dalali ndio huwa anawahost, anafanya kama yeye pale ndio kama accommodation. So unaona iliendelea hivyo. Sasa ile building ambayo amekodisha pale ndani, kukatokea kuna msichana fulani wa Kinigeria ambaye alikuwa afanya kazi kwa mwajiri fulani hapo juu. Yani kuna msichana fulani wa kutoka Nigeria ambaye alikuwa ameandikwa kazi na family fulani kwenye ile building ile ile ambayo iko na huyu msichana wetu ambaye ni dalali. So ilifika time huyu msichana wa Kinigeria akakosana na bosi wake, yani akakosana na mwajiri ambaye alikuwa ashamwajiri kwa ile nyumba, akamfukuza na usiku. Kumfukuza na usiku, msichana akawa yashuka chini, akapatana naye udalali wetu kutoka Kenya. Dalali akamwambia, bana, anakuhurumia, ni usiku, endapi saa hii, njoo kwangu tulie, inshallah kesho utashika njia uende zako, kwa sababu it's too night saa hii, nje condition ya nje saa hii ni kubaya. Msichana dalali akaona ni Mwafrika mwenzangu, akachukulia bana, nishapata zwara, nishapata mali ambayo nitajistiri mpaka kesho. Kama kweli msichana basi akaingia pale ndani. Alipoingia pale ndani, kitu kilichomshtua ni kwamba aliingia pale ndani akapata pale ndani kuna wavulana wawili na wasichana wawili, ikiwemo huyu dalali. Sasa meaning ni mtu na boyfriend wake, mtu na boyfriend wake, ye peke yake ndo amefanya kama ametengwa. So huyu msichana kutoka Nigeria alijiuliza atasurvive vipi at that single night pale. Sa ile bado yajitafakari na kujiuliza itakuwaje usiku mpaka asubuhi, nitakaa hapa ndani niko peke yangu, wenzangu kila mtu ako na jamaa wake. So ile time yajiuliza hivi, yule mwenye ile nyumba, mwenye ile building, yani mwenye amekodishia ile nyumba hawa watu akatokezea. Alipotokezea, kwa sababu alikuwa yasikia makelele ama yasikia fujo kwa venye huyu msichana amefukuzwa na mdosi wake, ikabidi ende mpaka kwa ule mdosi wake, akaenda akamwambia, akamuuliza kama ile kumlizushia, yani kumwambia kwa nini umemfukuza msichana wako wa kazi na ni usiku sasa unamwambia atoke. So akambembeleza yule mdosi ili achukue huyu msichana amregeshe pale mwanzo, akae naye mpaka asubuhi, alafu afanye nini, amwache. So that time ambayo huyu msichana alikuwa yuko kule kwa yule Mkenya mwenzetu yule dalali, walikuwa wanaongea, wana have conversation, wakachange namba za simu, wakajiuliza we TikTok watumia jina gani bana, Facebook watumia jina gani, ambako simu ni gani, vitu kama hivyo. So yule bosi alipoelezewa, akaja akamchukua msichana wake akaenda akakaa naye pale, lakini akamwambia kesho utoke uende zako. Kama kweli msichana naye pia alipofika the following day after kulala kule kwa yule bosi wake, kesho yake akatoka na akamwaga huyu msichana wa Kenya kwamba mimi nimepata nafasi haina na zangu, natafuta job kwengine kwengine. Kama Mungu alhamdulillah, msichana alienda nje na akapata kazi kwenye alienda, na zile communication ama zile namba za huyu msichana wa Kenya huyu dalali alikuwa ako nazo, lakini kwa sababu simu yake at that time walikuwa hawacommunicate sana vile, they did not have that close communication kwa sana tile kila wakati kila wakati. Wakakaa hivyo kama almost 6-5 months hawaongei na huyu msichana ambaye ni dalali wa Kenya. So baada ya kama miezi 6 hivi, huyu msichana wa Kikenya ama huyu dalali akamtumia friend request kwa Facebook huyu msichana wa kutoka Nigeria. Msichana kutoka Nigeria alipopata ile friend request aka accept, akakubali ile friend request, na alipokubali huyu msichana wa Kenya akamchapia kama kumtext tu msichana wa Nigeria ile kumwambia kwamba msichana wangu umepotea bana. So msichana wa Nigeria aliposikia ile msichana wangu umepotea, akamuuliza who are you?
Alipouliza ile "Who are you?", akatumiwa hii picha ya huyu dalali, akasema, "Yeah, I remember you, yani nakukumbuka, ni wewe rafiki yangu ile siku kanihost leo usiku nikaja nikachukuliwa, bla bla bla, wewe ni yule dalali." Msichana Kinigeria akaelewa, kwa sababu msichana Kinigeria pia naye alikuwa kemboi still. So alipopata hiyo information ya kwamba ni yule mtu wake, aka accept, na alikuwa yajua ni mtu mzuri, hakumuonyesha ubaya wowote, hakumuonyesha ukatili wowote, alijua ni mtu mzuri, so akaamua akasema acha communication ianze upya kuanzia pale. So vile wanaendelea kuongea ongea mara kwa mara, huyu msichana huyu Nigeria ambaye kwa bosi wake alikuwa na mizigo yake ambayo yaitafutia mahali aiweke at least ili ajue kuna mahali ankodisha, kwa sababu in case of anything akifukuzwa pale hajui ataendea wapi, kwa sababu yeye pia ni kemboi na akishafukuzwa pale mizigo yake atapeleka wapi, ama yeye mwenyewe ataenda wapi? So kwa sababu huyu kadama amejileta, akaona acha aregeshe communication yake vizuri, ndio ili mradi in case akifukuzwa ama in case chochote kitokee ajue ataendea wapi. So akamtext mwenzake ile kumwongelesha, akamwambia, "Bana, mi nina mizigo hapa, vipi onaje nikaileta ikatulia huko, alafu mimi mwenyewe nikiwa off nitakuja." Msichana akamwambia, huyu kadalali wetu sasa, akamwambia, "Fine, it's good idea, ni kitu kizuri, unaweza ileta ikaja kaa hapo, ukiwa off wewe mwenyewe utakuwa haja." Msichana akawa ni Kinigeria akauliza, "Na rent nitalipa how much?" Msichana akaambiwa rent utalipa 800 Saudi riyal, yeah, rent utalipa 800 Saudi riyal each month. Msichana Kinigeria akaona, ah, poa, mbona poa tu. So ile time bado wanaendelea communicate, akamwambia, "Okay, nina bagi zangu nitakuzileta." Na zile bagi msichana alikuwa amepewa some gift, yani zawadi na madamu wake, amenunua vitu online, amenunua vitu vya Shein, kama ni madhahabu dhahabu au kutoka kwa madamu wake ampewa, ameokotokota mbwaga pale ndani vitu vya watoto wake nyumbani, yani anachukua vitu kadhaa, takataka zote anazibwaga pale ndani ya ile mabagi. Akachukua ile mabagi akamwambia, "Niko na bags zangu mbili za kusafiria, traveling bags, nitazipeana zije na Uber mpaka kwenye huko zikae kwa hiyo nyumba, nitumie location." Dalali wa Kikenya akamtumia location ile Nigeria, akamtumia location akamwambia, "This the location, unaweza zileta at any time." Alafu msichana akasema, "Basi acha hizo bagi zije, uniekee hizo bagi, alafu mimi next week nitakuwa off, nikishakuwa next month, sorry, nitakuwa off. Once nikishakuwa off nitakuja, nikishakuja nitalipa ile 800 yangu ya pesa, yani ile 800 yangu ya rental, yani nitakuja nitailipa mimi mwenyewe, ndio ili nikija nikiona nyumba iko sawa niendelee kukaa hapo, nijue nitakaa na nyinyi hapo. But nikija nikiona nyumba haiko sawa sitalipa ile 800, nitakulipa ile pesa ambayo umeniwekea security bagi zangu, mi nijitoe niwachie nyumba yenu." Msichana wa Kenya ile dalala akamwambia, "It's fine, hakuna shida, wewe ukishatoka off njoo pitia uje uangalie room, ikikupendeza well and good, kama haikukupendeza in case utalipa tu pesa ya kwa sababu nimekuwekea bagi zako security, unilipe hiyo pesa uchukue bagi zako." Msichana akakubaliana hivyo. So ikafika time sasa anasafisha zile bags na akamuitisha kama pesa ya Uber, of course, yeah. Hiyo place wenye kwa ametoka huyu msichana Mnigeria na yule msichana ambaye yuko kule, msichana wetu wa Kenya dalali, ilikuwa ina cost kama 100 riyal na taxi. So msichana wetu kutoka Kenya akamwambia, "We lipa hiyo pesa, ukishalipa hiyo pesa, once ukishailipa tu hivi, gari itakuja chukua mzigo itauleta kwangu." Msichana akamwambia, "Okay, tuma taxi ije chukue, mimi niko mahali fulani na mahali fulani." Taxi ikaenda, msichana wetu akalipa kweli ile pesa kutoka Nigeria, akalipa ile pesa, gari ikachukua ule mzigo ukaenda mpaka kwa yule msichana wetu kutoka Kenya, yule dalali. Yule dalali pale kwenye alikuwa yuko akakaa na ule mzigo vizuri, na akamwambia huyu msichana kwamba nimehama, siko kule tena kwa yule kwenye alikuwa na bosi wako. Sasa nimehama, niko kwenye room smart na bado nina room extra. Ukija utakuwa na room yako kando peke yako na utakuwa unalipa 800 pekee. So msichana alikuwa excited, akaambiwa bagi zako, mpaka akapigwa picha, akaambiwa bagi zako tumeziweka safely, ziko kwenye room yako. Wewe ukishamaliza na shughuli zako, ukiwa off utakuja utajionea mwenyewe. Hata kama ingekuwa wewe, si ungekubali? Si unaona ni kitu smart, umeelezwa kitu smart. But sikiza sasa ushangae. Msichana ilipofika siku yake ya off ni kama kesho, akajaribu kumtafuta huyu msichana wa Kikenya, akamuitisha ile kumtext. So hizo text zote ambazo msichana alikuwa yaziona, kwa sababu aligundua huyu msichana yeye ataka kutoka break ama ataka kutoka off day, akacheki sasa, acha nijaribu nini, nijaribu kumnyamazia. So huyu msichana wetu kutoka Kenya udalali sasa akawa hamjibu yule Nigeria, mpaka ikafika time akamblock. Sasa ile kumblock, msichana akashindwa atafanya nini, ikabidi aregister WhatsApp mpya na simu yake na line sim card yake ya kutoka Nigeria, akasave tena namba yake ya huyu msichana kutoka Kenya, akapata iko online. Kupata iko online, akaanza kumtext tena, msichana ajibu. Lakini venye huyu msichana alikuwa yuka status, ikabidi msichana kutoka Nigeria akaja juu ile kumuonyesha, kwa nini natuma message zangu na ushiki? Why am I sending my message and you're not replying my messages? I'm trying to call you but you don't want to pick up my calls. Now you have blocked me. I need to come to your place because you know you have my back and I'm ready to pay for my house rent. I need to come there and pay you my house rent.
Why are you blocking me? So ile kulalamika, huyu msichana akamtext huyu dalali, akamtext huyu msichana kutoka Nigeria kwamba mwenye simu hayuko sahihi, amehama mwenye simu, ngoja atakupigia na simu yake, hii simu niko nayo mimi. Yani kumfananishia ama kumwonyesha kwamba si yeye mwenye ile simu at that time. So alipomwambiwa hivyo, msichana akabidi aseme sasa nipe ile namba yule mwenye simu nimpigie, kwa sababu sasa nataka kutoka off kesho, nataka kuja patana na yeye. So alipoambiwa hivyo, yule msichana akashindwa sasa hapo atafanya nini, kwa sababu ni kama alikuwa amefika kikomo. So msichana akapata hana any means za kupatana na huyu msichana, na hajui atafika vipi kwa ile room ya huyu msichana, kwa sababu hajui hata ile place yenye huyu msichana yuko. Ile location aliyotumiwa mara ya kwanza ni ile location ambayo yule msichana alikuwa anaishi kitambo kwenye walipatana, lakini kule kwenye walihamia mpaka akawa amesema ana room kubwa ambayo akaenda mhost, ambao bagi zake, mizigo yake, kila kitu kilienda huko, hajafika huko ama hajaifika kiwango cha kwamba aweza kafika huko. Sasa msichana sasa tunavyoongea, as we are talking na msichana analalamika, analia, mtoto wa watu kutoka Nigeria, ya kwamba anasema nipeni tu zile bagi zangu, nataka zile bagi zangu mi, kama ni house rent nitalipa, hata kama sikuishi nitakulipa hiyo house rent, lakini bagi zangu tu basi nizipate, kwa sababu kwa bagi langu nimebeba vitu vingi kadha wa kadha ambavyo nimejisafirisha mwenyewe huku nikachoka na jasho langu nimejinunulia na pesa zangu, nataka kupelekea watoto wangu mwenyewe. Kuna vitu vyangu ambavyo nimejinunulia shini hapo, kuna dhahabu zangu ambazo nimepewa kama zawadi na madamu wangu, nimekaa hapo, bagi zangu umeenda nazo, sikupati za kupiga simu uonekani, sijui nakupata wapi, na mpaka saa hii sijui nitakupata wapi. I wish you guys you could hear this lady the way she's talking, kwa sababu huyu msichana saa hii ana brand majina ya Kenya ama ana brand watu wote wa Kenya kama ni wabaya, ana brand sasa madalali wote ambao ni wa Kenya ni waovu. Sasa unaona samaki mmoja ameozesha bahari nzima yote kwa sababu ya kitu kimoja ambacho cha ukweli ile bagi hata sio yake, amezuia kwa sababu labda amepata kuna vitu vya thamani pale ndani ambavyo vimeshinda hata ile pesa ambayo labda huyu msichana angeenda peana pale, kwa sababu msichana kwa find akapeana 800 na akishapeana 800 angalie, je, nyumba ni nzuri yeye kuishi? Akiona nyumba nzuri yeye kuishi atakaa, akiona nyumba si nzuri yeye kuishi atalipa ile 800. Kwa sababu gani? Bagi zake zimekaa pale kwa mwezi, alafu achukue bagi yake ende zake. Lakini msichana wetu kutoka Kenya ile bagi aliichukua na mpaka sasa hajairegesha, na mpaka sasa tunavyoongea ile bagi hajairegesha. Na msichana wa Nigeria mpaka tunavyoongea sasa hii anasumbua all people from all platforms ya kwamba wasambaze huu ujumbe kwa anayemjua huyu msichana, ajaribu kumwongelesha kwa utaratibu, amwelewe, ili zile bag aziregeshe, pesa yake atalipwa pesa ya transport na atalipwa ile pesa yake ambazo ile bag amekaa nayo yeye kama security. That's the only cry of this lady. Yani hicho ndo kilio cha huyu msichana, hicho ndo kilio cha huyu msichana kwa sasa. Analia msichana wa watu kutoka Nigeria, bagi yake, bagi yake, bagi yake, bagi yake. And that's the problem we guys we are passing through. And yeah, it's a good lesson kwa sisi sote pia, sisi sote ambao ama wale wote ambao wametoroka ndani ya nyumba, ambao wanaishi kwa madalali. Tunajua wazi kabisa huko madalali mnaweka bag zenu, hizo bag zenu hatujui pale ndani mmekaa na nini. So hujui dalali gani mzuri na dalali gani muongo, na siku zote mtu huwa hajionyeshi tabia zake kwa uso. So take care of that person you believe. Yule mtu unayemwamini leo, make sure unamwamini, kwa sababu huyo huyo unayemwamini huyo unaweza kutia kidole, huyo huyo ndo anaweza kufanyia kitu ambacho hutaamini ya kwamba huyo ndo amekufanyia.